Tujinyooshe nyooshe alafu tuketi. Tuketi. Tujaribu kuzipitia changamoto chache za imani yetu, kuona hali halisi katika jamii yetu ya sasa, kwamba je, imani hii ipo kweli? Na tunaweza tukasema imani tunayo kutokana na jamii ya sasa ilivyo. Hapa tumeweza kupata changamoto chache kama 10 tu, tunazipitia haraka haraka. Changamoto ya kwanza inaletwa na kweli za imani yenyewe, yaani kweli za imani. Kuna kweli za imani zinazovutia na kutubembeleza, hizi tunazipenda na tunazishabikia. Kwa mfano, imani inapotufundisha kwamba Mungu ni mwema, tunavutika, tunapenda, si ndio? Mungu ni msamehevu, kwa Yesu kuna raha. Na Jumapili ya juzi anasemaje Yesu? Njooni wenye mizigo, mnaelemewa, ndawapumzisha. Kwangu kuna pumziko, kuna raha. Kweli ya imani inaposema kwa mfano mbinguni ni kuzuri, tunayafurahia, tunapenda, tunavutika nayo. Lakini kuna kweli za imani zilizo chungu na ngumu kuzifuata, kwa sababu zinadai majitoleo na kujitahidi sana. Kwa mfano, fundisho kuhusu kujikana wenyewe, kuchukua misalaba na kumfuata Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tunampenda zaidi Yesu wa mikate na samaki kuliko Yesu huyu hapa wa msalaba. Kwamba kwa Yesu tutapata mikate, tutapata samaki, tunafuata. Lakini kwamba kuna kubeba msalaba, ili hapa linakuwa kidogo gumu kulifuata. Yesu yule wa kwenye bustani ya Getsemani, Yesu anayelia, anayetoka jasho la damu, Yesu ambaye anasema Baba, kikombe hiki vipi, inawezekana nikaachana nacho. Yesu wa mateso. Huyu hapa hatumwangalii sana kwenye maisha ya kila siku, tunampenda zaidi yule Yesu anayetupatia mikate na samaki. Au ukweli wa imani kwamba Mungu ananiona na ananitazama na nikizingua ataniadhibu. Ukweli kama huu hatupendi kuusikia. Ni ukweli ambao ni unatuchangamotisha, na kwa sababu hiyo tukijua kwamba kuna moto wa milele, kuna adhabu hivyo na hivyo, kidogo tunakata tamaa. Au ukweli wa imani kwamba kanisa ndiye mama na mwalimu wa imani, licha ya kuwa huyo kanisa ana madhaifu na ana mapungufu mengi, kwa sababu wapo ambao wamerudi nyuma katika imani wakidai kwamba wanakwazika kutokana na kanisa lenyewe linavyoenda. Kwa hivi kweli za imani ni zinaweza kuwa changamoto kwa imani yetu. Changamoto ya pili ni magumu ya maisha yetu, yani mambo magumu tunayokutana nayo kwenye maisha ya kila siku. Magonjwa, unaugua tu uponi, unatibiwa uponi, ugumba na utasa, umasikini, uonezi, migogoro, upweke, kutokukubalika na watu, kutokueleweka au kueleweka vibaya, sala isiyojibiwa. Unasali wewe, unamwomba Mungu wewe, lakini unaona kama haujibiwi. Sasa tunapopita kwenye magumu haya ya maisha, imani yetu inatikisika, na tusiposimama imara, basi njoo hivyo unakuta tunaanza kuyumbayumba kwenye madhehebu ya dini, kutafuta miujiza na kadhalika. Na hilo sasa ni changamoto ya tatu, madhehebu ya dini na wahubiri wa injili ya mafanikio. Hii ni changamoto ya tatu, kwamba labda kutokana na hiyo changamoto ya pili kwamba kuna changamoto kwenye maisha ya kila siku, kwa hivi imani yetu imetikisika, na hivi tunahama sasa kwenye imani yetu Katoliki, tunahangaika kwenye madhehebu, kwenye maombi, na tunaenda kuzurura kwenye vikanisa, Tukitumaini kwamba tutapata faraja kwa shida tulizonazo, tutapata.